Bwana GB 64, Tanzania tumefuzu AFCON 2025 mara baada ya kumtungua Guinea goli 1-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Nataka kufahamu kama shabiki wa Taifa Stars, umeonaje mchezo lakini pia goli la Taifa Stars?
Mchezo ulikuwa mzuri kama Watanzania tulivyotarajia, kwa sababu wengi tulizoea kwamba timu yetu huwa mara nyingi inapokuwa nyumbani alafu mechi za maamuzi huwa mara nyingi tunafeli. Tushafeli takribani mechi kubwa kama tatu hivi. Tulishawahi kufeli na Msumbiji, alitufunga chikokoti goli 1-0, golikipa wetu alikuwa hivyo Mapunda. Ilikuwa inatarajiwa tutoe sare tu ya pointi 1 twende AFCON. Tulikuja tukafeli na Kongo msimu wa mwaka jana, wakatutia chuma tatu pale pale. Umeelewa bwana? Kwa hiyo mara nyingi unakuta mechi nyingi za namna hii huwa tunakuja tunafanya nini? Tunashindwa nyumbani. Mechi ambayo tulifuzu ilikuwa na Uganda msimu wa 18 19, tulimfunga 3-1 Uganda, lakini Uganda tayari alikuwa ameshafanya nini? Ameshafuzu. Mechi ambayo ni tonge nyama, tuseme hii mimi ndio ya kwanza kuishuhudia timu ya taifa inafanya kile Watanzania walichokuwa wanakitaka na wanakitarajia. Kwa sababu tonge nyama yani inamaanisha kila mtu anahitaji, ana uhitaji na mechi. Umeelewa? Kila mtu alikuwa na uhitaji na mechi. Yani Guinea ilikuwa finali ana pointi 9, Taifa Stars tuna pointi 7. Umeelewa? Kwa hiyo nani aende sasa? Ndio ile mechi ilikuwa finali. Ina maana macho ya kafu yote leo yalikuwa Tanzania kuangalia mechi ya Taifa Stars na nani? Na Guinea, kwamba nani afanye nini apate kwenda. Lakini mwisho wa siku Mungu amejalia kama vile vile tulivyotaka. Game plan ilikuwa nzuri kuanzia TFF wenyewe wenye mpira wao, serikali yetu, serikali kuu. Sawa, umeona mama amenunua tiketi zote na hamasa kubwa, milioni 500 watoto wamewekewa. Umeelewa? Baadhi ya mawaziri wameweka hela vile vile. Kwa hiyo moja kwa moja umeona kabisa kwa commitment ilikuwa ya hali ya juu. Ina maana wachezaji wetu kitu kikubwa walikikosa ni swala la matumizi ya nafasi. Zilipatikana nafasi nyingi, especially Happiness God na Godi Msuva, Simon Msuva alipata nafasi takriban mbili alizikosa, lakini mwisho wa siku amekuja kufunga goli gumu ambao ndio lilokuja kuwabeba nini? Kuwabeba Watanzania. Kwa moja kwa moja tunawapa pongezi benchi la ufundi. Hemed Morocco ni Mtanzania na nilikuwa napiga kelele sana. Wengi wakawa wananibeza kwamba jamani hawa Watanzania wanatakiwa waaminiwe. Unaona bwana, wapewe stahiki zao, waachiwe timu. Nadhani TFF walitusikiliza Watanzania tuliokuwa tunaongea hayo, na ameachiwa timu kweli. Timu imefuzu, imeenda nini? Imeenda AFCON. Sasa isiwe chachu tena timu ishaenda AFCON, unaanza tena kututafutia makocha wa kigeni, hatuhitaji. Umeelewa?
Wewe
Kama tunahitaji mzungu basi tutafute pipa la mkorogo, tumpe Hemed Morocco na Mgunda wapake na kina Julio wao wazungu wajichubue. Lakini hawa wanatosha waendeleshe timu yetu na mpaka kwenye AFCON twende nayo, ikiwezekana mpaka 2000 na ngapi na 27 watakuwa tayari washapata experience, kwa sababu kikubwa ni game exposure, game planning na game techniques ambazo kila wanavyozidi kuifundisha timu wanazidi kuwajua wachezaji wao, wanazidi kugundua mbinu, wanazidi kujua mikakati ya aina mbalimbali, jinsi gani unaweza ukacheza nini mashindano ya kimataifa.
Ni wakati sahihi sasa kwa Watanzania kuwaamini wazawa.
Ni wakati sahihi. Mimi ni muumini sana wa kuamini walimu wao, kwa sababu ukichukulia nchi nyingi ambazo sasa hivi makocha ni wazawa wenyewe, timu zinafanya vizuri. Angalia Senegali. Senegali imefundishwa na makocha wakubwa wengi, wameweka program za academy nyingi, wamewatumia sana walimu wa Kifaransa, lakini mwisho wa siku walikuwa wanafeli tu. Lakini nani aliyekuja kuitoa kimasomaso Senegali? Umeelewa bwana? Ni Aliou Cisse ambaye ni nahodha wao, alikuwa mchezaji wao. Umeelewa? Mzawa kakabidhiwa timu, kaipeleka mpaka AFCON, kachukua kombe lenyewe la AFCON. Kwa hiyo mpaka leo bado wanafanya nini? Wanamwamini Aliou Cisse. Ukienda Kameruni sasa hivi wanatumia mzawa, ukienda Mali wanatumia mzawa. Nchi nyingi sasa hivi zinatumia wazawa kwa sababu wazungu nao sometime wana mambo fulani. Unaponda nao kwenye kombe la dunia wazungu. Kwanza mzungu they are not happy. Umeelewa? Tusi yani timu za Kitanzania za Kiafrika zinafanya vizuri kwenye mashindano ya World Cup. Kwa hiyo huwa mara nyingi wanaanza kuziharibu huko huko chini. Program za wazungu kombe la dunia wao wanalichukua wao. Kuna vita vikali sana kwenye kombe la dunia, Latin America, Afrika na nani? Na Ulaya na Asia. Kwa hiyo Asia huko hamna kitu, wao wanachoangalia sana sana ni wapi? Kwa hiyo unakuta wanafanya wanaziandamani sana hizi timu zetu ili zisiweze kusonga mbele. Lakini tunapotumia makocha wazawa, kwanza ni wazalendo.
Umeelewa? Pili, wanawaelewa wachezaji, hata wachezaji wenyewe wanawaheshimu kwa sababu wanajua hawa ni nini, ni ndugu zetu. Kwa hiyo moja kwa moja wanakuwa na uchungu na nini, wana uchungu na timu. Kwa hiyo ni kikubwa kuamini tu wazao, wapewe facility, wapewe stahiki zao kama wanavyopewa wazungu wakiletwa hapa, nyumba nzuri, gari nzuri, mishahara mizuri. Mimi naamini watatufanyia kazi yetu. Si unaona Hemed Morocco, wewe unaamini kama Hemed Morocco na Mgunda na Julio wanaweza wakaipeleka timu nani? AFCON.
Ngumu sana. Wana Tanzania wengi hawakuamini.
Tena ilikuwa ngumu, tulikuwa kwenye kundi gumu, Kongo, Guinea. Guinea ndo kwa mara ya kwanza misimu takriban 6 mfululizo hajawahi kuacha kufuzu. Ndo kwa mara ya kwanza anaacha kufuzu kwa sababu ya nini? Ya Tanzania. Umeelewa? Yaani Guinea anaambiwa kaa pembeni, Tanzania twenzetu. Umeona alivyokuwa analia, hawajawahi, sijui anarudije huko kwao. Umeona Kamara alivyokuwa analia. Umeelewa? Kwa hiyo ina maana tumeitoa timu ambayo ni kawaida kwao kwenda nini? Kwenda AFCON. Au kufeli wao wanafeli kwenye robo finali 16 bora, lakini tumwambia kaa pembeni, Tanzania twenzetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuamini walimu wetu sasa.
Hivi GB 68, kabla ya mechi kuanza, ulitegemea kiki ambacho kimetokea katika uwanja wa Mkapa?
Mimi jana juzi mimi nilikuwa naongea, niliongea mpaka na M15 juzi kwamba lazima tufuzu.
Ulikuwa na uhakika?
Na nilikuwa na uhakika kabisa. Umeelewa? Na mpaka kikosi nilichopanga mimi nadhani ndo kilichocheza hicho hicho. Umeelewa? Nilijua kabisa Mudathir atakaa chini juu yake, umeelewa bwana Samata, Msuva, Kibu, nani? Timu ni ile ile, Kapombe, Chabalala. Kwanza wachezaji hawa wengi wana game exposure, hapo wana experience. Ukianza na Manula, Manula anamuogopa nani? Mechi kashacheza mechi kubwa nyingi. Umeelewa? Kashacheza robo finali takriban 5. Umeelewa? Kwa hiyo ana game exposure. Ukienda Mzize naye ameshacheza, ana game exposure. Mamelodi wanamjua vizuri. Umeelewa? Ukienda Baka, Mamelodi wanamjua vizuri. Dickson Job, yani wachezaji wote wana experience kubwa. Shomari Kapombe ndo usiseme. Chabalala ndo usiongee kabisa. Ndo ni mafadha. Sawa eh? Umeelewa bwana, wa kucheza game za kimataifa. Kwa hiyo wachezaji waliotumika leo wengi wametumika, wanazijua game za kimataifa, especially mashindano ya kimataifa. Ndio maana tunawaambia viongozi wetu kwenye vilabu vya Simba na Yanga waache masiala na hizi timu. Umeelewa? Inapofika mashindano ya kimataifa timu inatakiwa tufanye vizuri, unaona? Sasa ile imebebwa imeletwa kwenye timu ya taifa. Watu leo kama walikuwa wanacheza na timu ya Uloya ya Guinea. Yaani wachezaji wa Simba walikuwa wanaona kama wanacheza na Uloya ya Guinea. Uloya sikapa 7 hapa. Umeelewa? Kwa hiyo watu wamechukua game exposure ya za klabu bingwa au shirikisho wamezihamishia kwenye timu ya taifa. Na commitment ilikuwa ya hali ya juu. Wachezaji walikuwa wanajua at what time do we defense, at what time we wanted to hold, at what time we wanted to attack. Kwa hiyo walikuwa wanakwenda na muda, wanakwenda kwa vipindi. Na mimi jana nilizungumza kabisa, ukiingia kwenye ile clip, kwamba ndani ya dakika 15 tupate goli. Tukishapata goli, akiona dakika 10 zingine hakuna goli, defense, na ndicho kilichofanyika. Tumepata matokeo fresh kabisa. Lakini ukitaka tamaa kwenda wewe twende tuwafunge nyingi, utakuja utazalilishwa. Leo hakuna cha mtoto nani anayecheza Dortmund wala wapi. Kamata yeye James yule kakamatwa vibaya na Baka. Umeona bwana?
Baka mwamba bwana.
Baka beki. Baka kakosekana mechi mbili zote mtani kapotea. Mechi inaanza Baka mpaka kabla hajatoka ilikuwa bila bila. Anatoka Baka wanapigwa kamba. Mechi na Tabora hakucheza kabisa Baka na Jobu wamechezea chuma tatu na alikuwa afungwe 6. Kama angekuwa ana mapenzi yule ya kubusonee na nani na yule Makambo ana mapenzi na Yanga, hawajahudumu hawajatumikia ndani ya Yanga, kwamba Yanga sio ajili wao wa zamani. Walikuwa wanachezea hata chuma 6 au 7. Baka sio mchezo, Baka ni beki. Yaani Tanzania tunajivunia tuna Baka na wanatakiwa watengenezwe akina Baka wengine. Ndio akina Abdullah Zaki Hamza sasa wanafanya nini? Wanakuja, lakini Baka ni beki, Jobu ni beki. Ni mabeki ambao wana experience kubwa. Wana experience kubwa.
Hiki ambacho Watanzania wameujaza uwanja kwa kumbukumbu zako GB 64, ishawahi kutokea kwa timu ya taifa?
Uganda, mechi na Uganda, mechi na Uganda tulijaa.
Ilikuwa full house.
Ilikuwa full house mechi na Uganda.
Toa hiyo.
Umeelewa bwana? Ukitoa hii mechi na Msumbiji uwanja ulijaa. Alafu tukaja tukazalilishwa. Kuanzia pale ndio watu wakaanza kufanya nini? Wakaanza kupotea. Lakini kitu alichofanya leo Tanzania, tulihamasishana, tumepigizana kelele kwenye mitandao, kweli watu wamefanya nini? Wameitika, na tunamshukuru mama kwa kutununulia tiketi, na ndio kilicho watu wakaona hamasa kubwa. Na niliwaambia jana tusije tukamwangusha, tangu juzi mimi naongea, tusije tukamwangusha mama, kwa sababu mama anaonekana ana hali. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye nini? Tumsupport mama na tuisupport timu ya taifa. Na kweli Watanzania wameitika, tumepata matokeo, tunasonga mbele.
Bana, zungumza na mashabiki wewe sasa kuelekea katika hatua inayofuata sasa.
Hatua inayofuata kwanza tumebakisha mashindano ya kufuzu kombe la dunia. Bado nafasi tunayo na itakuwa tupambane. Tuitokeze kama vile tuisupport timu yetu. Tukiwapa nguvu nao watafanya nini? Watatufanyia kazi yetu. Na kuelekea huko wapi? Wale wasiokuwa na passport watu wasitafute passport. Passport sasa hivi zinapatikana. Twende Morocco. Mama, mimi naamini kabisa lazima atatutoa ma influencer. Ma influencer wenzangu wasiokuwa na passport watafute passport. Umeelewa bwana? Na wanatakiwa wapelekwe watu wa mpira. Yaani hili tunawapa angalizo TFF. Sio tena nafikia AFCON mwakani wanachukua watu wa Bongo Movie ndio wanaenda kwenye nini? Kwenye mpira. Watu wa mpira tunatakiwa tupewe nafasi zetu kwenye mpira ili twende tukaisupport timu Morocco.
Bana, kinachofuata ni uzinduzi wa jezi kesho. Vipi wana Simba?
Kesho ni uzinduzi wa jezi. Kesho ni uzinduzi wa jezi za kimataifa kuelekea tarehe 27. Kwa hiyo kesho ikitoka tu mimi lazima nikachukue pisi zangu mbili ya home and away, na third kit, lakini sana sana home and away. Nikachukue kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu tarehe 20 ngapi? 27. Na wana Simba wote. Maduka ya Sunderland yanafahamika, mtaa Msimbazi na Kariakoo kule sokoni. Tutakuwa twende tukamuungishe bosi wetu. Bosi wetu anatupenda, mashindano ndo hayo na jezi ndo kesho zinafanyika zinazinduliwa na uzi ni mkali. Sitaki kutoa kodi lakini uzi nimeuona, uzi ni mkali kweli kweli. Uzi una nembo. Sawa, una nembo za kafu. Kwa hiyo natakiwa twende tukamsupport Sunderland bosi wetu, tununue jezi zetu. Na angalizo natoa, sio tunaenda kwenye mechi za kimataifa unavaa majezi ya zamani. Umeelewa? Au unavaa jezi za msimu. Mechi ya kimataifa unatakiwa uvae jezi ya kimataifa yenye nembo ya CAF hapa, Celebration Africa. Umeelewa? Kwa hiyo twende tukanunue jezi zetu. Na uniform zetu jezi sio hivi vikundi vikundi vya ushangiliaji tunavaa mafulana fulana ya ajabu sijui nini nyama. Tunatakiwa tuvae jezi ya Simba. Wanaume mwaka huu jezi uniform yetu ni jezi nyekundu, wanawake jezi yao ni nyeupe. Kwa hiyo tununue jezi nyekundu na nyeupe, twende tarehe 27 uwanja wote unatakiwa uwe mwekundu na mweupe. Habari ya kuvaa jezi za zamani au mashati limradi mekundu si t-shirt, tutakuwa tununue jezi kwenye maduka nani ya Sunderland ili tuweze kumpa support, kwa sababu msimu huu bosi wetu anaingia tena mkataba mwingine nani na Simba. Ili atuongeze donge nono atakuwa tumsupport. Umeelewa bwana? Katika kumsupport tutakuwa tununue jezi zake, sawa? Tusinunue jezi fake tukanunua mafulana ya ajabu ajabu, tutachekwa siku hiyo. Huo ni mtoko, tarehe 27 ni mtoko. Kwa hiyo natakuwa twende Benjamin Mkapa tukaufurishe uwanja.
Nikushukuru sana Jimmy.
Asante sana.